And gentlemen, habari zenu, muko salama? I'm fine. Kilifi also, not when Kilifi Coast region is also well. You can tell me you are watching from. If you're watching me here for the first time, kindly just with a quick request, just subscribe my YouTube channel so that anytime, any day, I will upload my video here, my YouTube channel will automatically notify you. Welcome back to this channel. Back to the point. I've gone through the movement for Senior Dave and Fred wakati wanaenda pale kutafuta Grace. Huyu mama anasema Grace alipotea one week ago, na simu ya Grace bado iko online, na simu ni smartphone. Smartphone hata ukiweka chini hivi 3 days imeisha moto. Mbali na hiyo, Senior Dave, unajua huyu mama anakuzoea. Huyu mama anakuzoea na anakuchezea akili. Anadhani wewe ndio uko na huyu Grace yake. Kuna kitu inamdanganya kwa akili yake ya kwamba wewe ndio uko na huyo Grace. Very, very shameful man. Very shameful, shameful, shameful woman. Sijui anataka nini. According to my view, Fred knows his work well. Agricultural department. Which type of OB is that? Stupid, tumbafu. Agricultural department. Hiyo barua gani ulipewa na police officer? Hiyo ni police officer kaila gani? Hata police officer ambaye amepata D hawezi andika kitu kama hiyo kutoka police station. Nikiendelea, the kind of question Mr. Fred is asking that Mama Grace is enough to prove that Mama Grace hayuko normal. Mama Grace hayuko kwa mind yake. Mama Grace hajui kitu anaongelelea. You are complicating this statement. Najua inasemwa, inasemekana, kama you want to be a good investigator, you must start investigating something mahali imefanyika, mahali ili happen nayo, unaanza na hapo ndio kwenda mbele. Kwanza huyu mama yeye anadhani Dave, hata Dave ameleta huyu DCI ili amsaidie. So DCI is there because of Senior Dave. Mama, nataka kunielewe. Huyu DCI unaona hapo ni rafiki wa Senior Dave. So amekuja kwa ajili ya Senior Dave, not kwa ajili yako. So kama unaongeleshwa na akili yako haiko hata hapa, tujui kitu, unakaa abnormal. Kwanza vitabu ya huyo mtoto wako hapo ziko hapo since 2022, vitabu ziko tu hapo. Yani zinaweza kuwa what is really happening? We need to know what's really happening here. Don't make me to start blaming you like Mama Kafue. Okay, when I'm still I was somewhere, nilikuwa wapi pale? I don't want to go to that topic. So Mr. DCI Fred, kitu mufanye, tafuteni huyo caretaker kwanza. Manake huyu mama hayuko sawa kwa akili yake, ajui kitu anaongelelea. She's just there speaking, ajui anaongelelea nini. Sasa mimi kitu nilikuwa naomba ikiwezekana, kitu ambayo nilikuwa naomba na ikiwezekana, fanyeni hivi, track that DCI, track that OCS. OCS ako na kila kitu, na akifinywa vizuri, akinyimwa kazi na bunduki na afinywe vizuri, atatoa Grace ako wapi. Kwanza nimesikia kitu ingine mnasema, huyu mama anasema amesikia sauti ya Grace wake, na kwa kweli ile sauti ya kwanza ilikuwa inakaa kama ya Grace. Okay. I don't want to go too deep onto, I don't want to go too deep onto that. I don't want to go. Kitu nasema Which I want you to people to get me right. Hii investigation is the most dangerous ever. Imeshinda hata ile ya Dave. Manake hapa una deal na OCS muuaji. Ameua Shiro, akaua mtoto wa Grace, sasa amechukua Grace na atakuja huyo mama. Unaona hata huyu mama ni kama amerogwa. Ajua hata anaongelelea nini. My friends, huyu mama hata amerogwa, confused. Anakaa kama form 1 which is confused. So